Block 89.
Lavalava, tunasikia unaishi kwa mwanamke, is it true?
Walete.
Kivipi yani?
Yaani kwamba nyumba ambayo unaishi kwamba kuna maneno yanaendelea kwamba nyumba ambayo unaishi ni ya mwanamke.
Yaani muelezee vizuri huyu.
Ni ya mwanamke au mimi
Yaani mzee wangu unalelewa.
Yaani kwamba una
naishi kwa mwanamke?
Ben 10.
Mimi naishi kwa mwanamke au nyumba ya mwanamke?
Wewe ni Ben 10, unakaa kwa nyumba huyo mwanamke.
Ah, sio kweli.
Watu wanakuona bana,
Asante Calypso.
Ah, sio kweli.
ukiingia, ukiingiza gari ikitoka.
Sio kweli lakini, sio kweli lakini wewe inakuwaje ukisikia Lavalava shoga siku moja?
Ah. Ni mazoezi kidogo.
Wewe utajisikia sasa kuna mwanamke mimi sina shindua, tatizo gani?
Ah, kwa ni fresh.
Kwa hiyo ni kweli eh?
Ah, sio kweli, mimi nakupa tu mfano.
Inaweza ikawa
Yaani ule mpenzi wangu au sio, kwa mfano mimi na mpenzi wangu au vipi?
Wewe unafikiri kama sio kweli hizi stories zinatoka wapi? Kwa hiyo sisi
Eti
Derrick, hebu mlete yule dada.
tutakuongelea. Sisi tutakuongelea bila sababu kweli kwamba Lavalava anakaa kwa mtu hivi na hivi.
Story mimi sasa hivi nimekuwa mtu maarufu Jonijo.
Ah.
Lazima uzungumziwe. Sasa usipozungumziwa wewe.
Wanasema lisemwalo lipo, kama lipo linakuja.
Kwana kaeni mkijua sio kitu kibaya mimi kukaa kwa mpenzi wangu cha kwanza, kwa sababu tunasaidiana na vitu kama hizo.
Yeah.
Lakini pia mimi nimekuwa maarufu, lazima nizungumziwe. Kuna vitu vingine vinazungumzwa vya uongo, vingine vya ukweli, lazima viwepo.
Sasa inakuwa big deal kwa sababu wewe si Lavalava, una bite gang nini, I mean, you know.
Sasa hizo liko wapi?
Sasa si kwamba yani kwa nini uishi kwa mwanamke, kwa nini usiwe na kwako?
Mimi nina kwangu ninapo na wazazi wangu mimi kwangu sasa hivi. Mbona vizuri kwa kama wazazi wangu wako nyumbani.
Oh, unaishi na wazazi wako sasa hivi?
Mimi na kwangu, mimi siwezi kukosa kwangu, nakosaje kwangu? Yeah.
Ulijisikiaje pale kuona ambako kuna kipindi fulani hapa mpaka tulivyofanikiwa kufanya interview na Diamond nafikiri na Harmonize pia, mara watu walikuwa wanawashindanisha, huyu anasema kwamba Harmonize yuko hivi, sijui unanielewa, Diamond yuko hivi, kwamba Harmonize anataka kutoka WCB, sijui na vitu kama hivyo vilikuwa vinaongelewa. Wewe ulikuwa unapokeaje taarifa kama hizo ukiwa ndani ya team?
Kushindanishwa na Diamond na Harmonize, of course mimi najisikia vibaya, lakini tunasikitika sana kuona sasa ushindani umeletwa ndani mpaka nje, yaani nje wamekosekana wasanii wa kushindana nao. Hilo swala ambalo mimi linaniumiza kichwa, lakini stories zote ambazo zinazungumzwa tusizichukulie ukweli kiasi hiko, tunaleta uchonganishi.
Yeah.
Shaelewa vizuri. Kwa hiyo sio kitu kizuri, mimi najisikia vibaya sana.
Yeah.
Sisi tu Diamond kipindi anatuweka anatu sign, tumetengeneza mazingira ya upendo, tusaidiane.
Yeah.
Umeelewa vizuri. Kwa hiyo tukiendelea na ile vile ambavyo tumepangwa tuishi itakuwa ni sawa zaidi kuliko vitu vingine ambavyo vinaongelewa.
Okay.
Yeah.
Block 89.